Wachangiaji wa mada hii lengo wanalipeleka ndipo, kwa sababu lote lile ambalo tutakalozungumza hapa litarudi kwa wazazi na litagusa katika ujirani.
Ndio.
Sasa hili swala la kuwakaripia watoto katika nasaba labda wa kusema kwamba ameenda kula kwa kina fulani, alakuwa wewe wale watu unachuki nao.
Mm. Mm.
Hii kwanza mimi nirudi kwa wazazi ambao wanatoa hizi kauli chafu midomoni mwao kuambia watoto wao.
Mm.
Unajua mwalimu, mimi ninachoamini katika hii dunia watu wanasema maneno yanaumba.
Mm. Ndio.
Sasa mama, kwa sababu ya hasira ambazo unazo wewe na huyo jirani mwenzio, mtoto ameenda kwa jirani yako, amekula, amerudi, unashindwa kutoa kauli nzuri kwa mwanao, unamwambia kauli chafu.
Mm. Mm. Mm.
Kumbuka zile kauli zinakwenda kumwathiri ndani ya maisha moja kwa moja, na mwisho wa siku kitachofuata hapo utakuja kujiuliza wakati mwanao anakuwa katika maisha yake, mwanangu karogwa na nani?
Mm. Ndio. Mm.
Kumbe maneno yale ambayo ulikuwa unamwambia kwa sababu labda tu ya vitu ambavyo ungeweza kumwelekeza kwa ustaarabu na ungeweza labda kuvifuatia hatua nzuri katika imani inavyohitaji, wala ya mambo yasingetokea.
Ndio. Mm. Mm.
Leo hii unamgombeza mtoto wako na kumwambia wewe utakuwa maisha yako yote unategemea watu, unakula kwa watu, basi maisha yako yote ndio atakuwa hivyo hivyo.
Mm.
Sasa usitarajie huyu kesho na kesho kutwa akaongokewa na maisha, sawa.
Mm. Ah, ndio. Ah, ndio.
Mwisho wa siku unambatiza mpaka majina ya ajabu mtoto, kwenda unamuita majina ya wanyama na unajisahau mtoto aliyekuwa ni wa mnyama anazaliwa na mnyama vile vile.
Mm. Na na mnyama, ndio, ndio.
Sasa hii mama peke yake haileti au baba haileti matamshi mazuri kwa jamii au hata kwako wewe mwenyewe kwenye kujenga familia yako, kwa sababu unachokisahau kwamba hiyo laana au hayo maneno machafu ni laana.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio.
Jambo ambalo unalizungumza likiwa lenye kuwa ni baya kwa mtu ambaye una miliki kwa namna moja au nyingine, aidha katika swala zima la kumfundisha au kwenye malezi.
Miliki, ndio. Ndio. Mm.
Ukimwambia jambo baya huyu mtu ni sasa kana kwamba vile unamlaani.
Mm.
Sasa na Mwenyezi Mungu hubariki kile kinywa chako katika njia hiyo hiyo unayohitaji wewe kwenye maisha ya huyu mtu yakawe hivyo hivyo moja kwa moja.
Ndio. Mm. Ndio. Sawa sawa.
Wazazi inabidi tuzingatie sana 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 maana ya ujirani mwema, kwa sababu hii ndio itakayotufanya pia hata tu tuna kauli nzuri kwa watoto wetu pindi wanapotoka kwa majirani wema.
Mm. Mm. Sawa sawa. Haya, tukiendelea tuna mjadala wetu ikiwa ndo muda unaenda, lengo tu kwamba tunazungumza na lakini pia tunajikita kama alivyosema Mwalimu Makame, tulikuwa tujikite sasa ujirani mwema. Jirani atakapokuwa muovu, basi ndo mambo yatakuwa kama haya tunayoyajadili. Kwa hiyo acha tuendelee na kuzisoma SMS tukisubiri simu yako kupitia 0774 037 038 au 0778689920. Lengo leo hii, kwa nini baadhi ya wazazi pia watoto wanapokaribishwa majumba ya jirani zao kwenda kula chakula, anaporudi mtoto yule, baadhi ya wazazi wanamkaripia kweli kweli, kwa nini ukenda nyumbani kule? Kwa nini ukenda ukaja wewe, kwani huku hakipikwi? Pale ndo panakosekana lile neno ujirani mwema unakosekana, na majirani tunatakikana tuwe wema, tusiwaovu. Basi anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kuitikia wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Anasema naitwa Mjeda, nipo Nungwi Tutani, naomba unikumbushe mada ujirani mwema wana kukaribishwa watoto na wazao wao katika majumba, alafu anaporudi mtoto yule basi anapata maneno makali makali, aidha kwa mama zaidi au kwa baba. Anasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kuitikia wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Anasema tatizo lililopo, lakini mimi nahisi tatizo sio kumkataza mtoto kula nyumbani ya jirani, kwa sababu watoto wengi hawajui shibe zao. Akiingia huku kala, kaingia huku kala, anakutia mzazi kesha msikia kula mtoto huyo. Hii suala tuliangalie pande zote mbili, tusiliangalie pande moja tu. Ni lazima tujue mtoto kala au hajala. Unaifahamu message amekusudia nini au tuirejee?
Hayo labda urejee.
Haya, anasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kweli tatizo lililopo, lakini mimi nahisi Tatizo si kumkataza mtoto kula nyumbani kwa jirani, kwa sababu watoto wengi hawajui shibe zao. Akiingia anasema akiingia huku kala, akiingia kwengine huku kala, anakutia mzazi kesha msikia kula mtoto, kesha mpikia siji kula mtoto huyu. Hili suala tuliangalie pande zote mbili, tusiliangalie pande moja tu. Ni lazima tujue mtoto kala au hakula. Yani yeye alichokisema kwamba mtoto anaweza akana kwamba kaenda nyumba hii kala, kaja nyumba hii kala, kanamkutia mtoto kaisha kula, lakini pia hajui kwamba pengine mtoto ule kashiba au kala au hajakula. Sasa hata sijui umelifahamu vipi hili message yake, lakini kikubwa kwamba anasema kwamba watu waangalie pande zote mbili, kwamba yule mtoto wakati mwingine anawezekana ametoka nyumbani kwao kesha kula na kule anakwenda kula, hajulikani kwamba anakokwenda kwengine nako anakula. Sasa akiingia nyumbani kwake kwao anakutikana kwamba ule mtoto ameshiba sana, pengine amevimbiwa kabisa. Sasa hapo ndo panakuwa pengine panafuata maneno lakini bado tutarudi pale pale au ili labda alikusudia kama hivyo, alikusudia kama hivyo. Au wewe unalifahamu, umefahamu vipi alivyokusudia kwamba huku kala na kule kala, anapoingia nyumbani hajulikani kama ana njaa au kesha kula.
Hiyo ni kawaida kwa mtoto aina yoyote ile. Ni kweli hicho kilichosemekana kwamba mtoto hajui shibe yake, lakini mimi ninachoimani ni kupitisha ile ada ya kitu ambacho ukipewa kitu ambacho ni kizuri, hata kama hukihitaji kipokee, mpe mwingine.
Mm, mm,
Sasa kwa sababu ni kula, hawezi kukataa, inabidi japo suna tu atie kwamba mimi hapa nimege kitu fulani, nipitishe ile ada ambayo inahitajika katika imani.
mm,
Sasa sidhani kama hili swala litamlenga sana mtoto katika kula huku na huku, kuwa anakula sehemu zote.
mm, mm, mm,
Hii sidhani kama itamlenga. Hapa ni muhimu tunachokitizama zaidi, wazazi ni vipi watumie kauli nzuri juu ya kuwaelekeza watoto wao katika masuala mazima ya kuwa na matumizi ya vitu vya jirani yake.
mm, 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 mm. Ndio, sawa sawa.
Basi tukilijadili hili na imani tunaweza tukapata kitu kizuri katika jamii yetu ambayo tunaishi, mimi ni wewe na wengineo.
Mm,
Tutoe zile hitilaki ambazo tunazo sisi zinaenda kuwaathiri pia mpaka watoto.
mm, mm,
Mimi na wewe hatuwezi tukawazuia watoto, hata tugombane mimi na wewe vipi, lakini watoto wetu hatuwezi tukawazuia wasipatane.
mm. Ndio kweli. Unajua ndugu yangu, kuna nyumba nyingine zinakosa hata kwa sababu Mwalimu Makame pia alisema kwamba ujirani mwema, jirani anapokuwa mwovu si mwema, basi hata wale kuku kule nyumbani kwake hawaingii. Na ukiona nyumba watoto hawaingii, ala kuku hawaingii au nani yoyote, basi ujue nyumba hiyo ina shubha ndani yake. Sasa hii kukosekana ule ujirani mwema, na hii inachangia hata yule mtoto naye kumwelekeza akabaki katika mazingira yale yale. Wacha tusome SMS nyingine hii. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kuitikia wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Anasema habari za studio hapa nzuri, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni ukweli si ubinadamu kumtolea mtoto kula, kumtolea maneno nasa mtoto kula kwa jirani akiwa jirani ni mwema, si vibaya. Anasema ila ni vizuri kumgomba mtoto kula akiwa jirani yule si mwema, na hii inapelekea kumfundisha mtoto kujua baya na zuri. Mama Mushrifu akiwa Kikwajuni. Anasema Mama Mushrifu maeneo ya Kikwajuni, anasema kwamba kiukweli si ubinadamu kumtolea mtoto kula, kumkemea mtoto kwa sababu ya kula akiwa jirani ni mwema, si jambo baya. Na wala si vizuri kumkemea mtoto kwa sababu amekula katika nyumba ya jirani mwema. Lakini kumgombea mtoto kula katika jirani asiyekuwa mwema, basi hii inakubalika kwa sababu kumweka kujua kwamba mtoto wako kunamfundisha kujua kwamba huu mwema na huyu mbaya. Umefahamu vipi ndugu yangu?
Nilichokifahamu kwamba yanazungumzia, unaweza ukamkataza mtoto pindi unapobaini jirani huyu hana wema kwangu, lakini Lengo libaki kuwa ni hapa.
Ndio. Mm.
Sisi tunachokijadili zaidi ni kuleta ule ukaribu ambao imani inahitaji, dini imetufundisha.
Ndio.
Ujirani ni nyumba 40. Kwa pengine wewe hiyo nyumba ambayo unahasimiana nayo na kusema ni jirani mbaya sio mwema, ni nyumba ya pili baada ya kwako kuwa ya kwanza, hiyo ni nyumba ya pili. Sasa useme huyu ni jirani mbaya, aliyakuwa we mwenyewe hujui unahitajika umlinganie yule aje katika njia ambayo ilikuwa sahihi.
Ndio.
Lengo kubwa tunatakiwa kutengeneza mashirikiano baina ya wewe na jirani ambao uko naye, hata akiwa ni mbaya, inabidi umtoe katika ile hali mbaya, kwa sababu Mtume hakuja kwa ajili ya watu wema.
Mm.
Mtume alikuja kwa ajili ya watu wabaya waovu, ili awalinganie waujue wema ni upi, si ndio?
Mm. Mm. Ndio.
Sasa haiwi we jirani yako anafanya maovu unamtazama na unajua kabisa huyu ni jirani yangu. Sasa lengo la Mtume kama alikuja kwa ajili ya watu waovu kuwalingania, na wewe uwe ni kigezo kwake, ujifunze kwa Mtume kwamba mimi ninapaswa nimlinganie huyu jirani yangu ili tuishi vizuri, kwa sababu mimi nina watoto, yeye ana watoto.
Mm. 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 Vizuri.
Endapo atakuwa ni muovu kwangu, ina maana hata familia yangu itakuwa iko mashakani.
Mm. Mm.
Sasa kitendo cha kuwa familia yangu iko mashakani ya kwake, je, itakuwa sehemu sahihi?
Ndio, ndio. Mm.
Kwa sababu kama mimi tu namuona mbaya, yeye mimi ananionaje?
Mm. Mm.
Ataniona mwema?
Ya, hawezi akakuona.
Ina maana wote tutaonana wabaya.
Ndio, ndio.
Kama familia yake itakuwa mashakani kiupande, familia yangu itakuwa mashakani kiupande wake, hata familia yake inaweza ikawa mashakani kiupande wangu, katika hasama hizo hizo.
Bana.
Kwa ina maana tunachokihitaji hapa ni nini tufanye ili turekebishane au tunyooke walau hivyo hivyo kwa uchache uchache, kwa sababu hamna jambo ambalo linakuwa kwa siku moja.
Mm. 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 Ndio.
Tunyooke kwa sababu hawa watoto hatuna namna ya kuwadhibiti.
Mm. Kwa ndio.
Tutawalea, tutawakanya, tutawachapa bakora, mwisho siku atakuja maneno machafu, utampiga mtoto mpaka muumize, endo ataenda humo humo nyumbani kwao.
Mm. Mm. Sawa sawa. Haya, tuiseme hii, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi tukuitikia wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Tuache hizi tabia za kumkataza mtoto kula na kuna baadhi ya watoto unapowaambia njoo ule, anasema mama akanambia nisile majumbani kwa watu. Unaona kazi hiyo. Wazazi anasema kwamba kuna baadhi ya watoto basi unapowaambia njoo ule, we mtoto ama mimi nimeambiwa nisile, niambiwa ni mama nisile. Sasa pia ndio hivyo, inawezekana kwamba watoto ndio hivyo kama tunachokizungumza, wanakatazwa baadhi ya watoto ili kuona kwamba wanakosezwa fursa kuona kwamba wanaishi vizuri na jamii au wanaishi vizuri na watoto wake. Unajua mtoto anachukua sana mambo kwa sababu inawezekana wakati mwingine wazazi tunakuwa na hasira kama mke na mume, tumekasiriana. Mzazi anaweza kana pengine amekasirika mwanamke, ni mtoto wake, anamwambia bichwa la baba yako we. Sasa ule mtoto anapoondoka kule nyumbani anaenda kuambia wenzake, bichwa la baba yako. Yani yale maneno anayochukua kutoka nyumbani basi anasambaza kwa wenzie. Sasa hapo huambiwa kwamba mtoto hana adabu, kumbe mama au baba ndo alianza mapema kuyasikia mtoto yale maneno yale, akaendelea kuyafanya kabisa. Sasa haya ndiyo ambayo, kwa sababu watoto ndio hivyo, inawezekana kwamba mtoto anasikia zaidi tu anapokwenda kule, ambiwa wewe ukienda nyumba ile, nataka nyumba ile usende. Sasa ule ujirani ule unakosekana, kwamba ule ujirani mwema unakosekana, na mtoto anachukua maneno na inafikia pahali mtoto anajikuta kwamba hana nafasi katika jamii kuendelea na watoto wenzake. Lakini kuna baadhi ya wazazi ndio hivyo, mtoto anawezekana wanacheza watoto. Sasa baadhi ya watoto ndio hivyo tena, watoto ndo watoto, wanaweza wakapigana. Sasa hapo ngojea mtoto wake aumie, basi mzazi mwenzake huyo, mtoto wa nani huyo, kaenda msimamia kibwebwe kabisa, huyu mpeleke hospitali, hajui kwamba na yeye anaweza akaja akampiga mwenzie. Basi tabia hizi, yale ule uvumilivu na zile huruma na ule ujirani mwema pia umekosekana. Ndugu yangu, haya sijui tutafute mwafaka zaidi, na pia pengine wewe zaidi tungalikuwa tunaendelea kuwasisitiza jamii na kusaidiana katika hali moja ama nyingine. Labda mpe ndugu yangu naye aendelee kuchangia katika ADJ, kwa sababu naona yupo kwa sababu ujirani mwema, huruma na kuhudumiana na kusaidiana.
Hapa labda tumkaribishe DJ na yeye labda atoe maoni yake, mawaidha yake.
Nawe tumia nafasi hii, nilikuwa sijamuona.
Asante. Mimi nilikuwa nimekuja special kwamba kuja kurekebisha kile kitu, lakini nitatoa kwa dakika moja tu, lakini mie niwaombe tu wazazi, ndo sisi baba na mama na majirani, Unajua mtoto sometime kwao pengine kunapikwa saa 2 za usiku ndo anapakua chakula, lakini pengine ana rafiki yake kwa mwanamme, kwa mwanamke pengine ana shoga yake, lakini yeye kwao pengine saa 7 mchele tayari.
Mpe akana. Mm. Ndio.
Sasa yule mtoto mwacheni, mi mtoto wangu aje aje, hata kama nyumbani asije akaja, kwa sababu mtoto hawezi kustahamili njaa.
Mm. Mm.
Sisi watu wazima tunastahamili, tunalia, lakini yeye hawezi kabisa.
Hawezi.
Na ndio maana mtoto anaweza akakwambia, baba nipa pesa, ukamwambia mie sina, nipa hivyo hivyo.
Ndio.
Sasa ndo watoto. Kwa hiyo tujue kwamba watoto wanakuwa wao hawawezi kustahamili katika mantiki yoyote ile ambayo unaifahamu wewe.
Mm. Mm.
Sasa tuache hizi usije usende ukaja pahali, nishakwambia pale usende, manake tunazo hizo.
Mm.
Ehe, usikale ukaja. Na ndio maana mtoto kama alivyotuma message kwamba akasema kwamba akaulizwa kwa nini hutaki kula, mimi nyumbani mama nisije.
Mm. Nisile.
Au unaweza ukaona watoto wanagombana, ona wanapigana tena, nyinyi wazazi ikawa mnatukanana pale matusi ya nguoni, lakini baadaye kidogo unaona wale watoto wamefatana, wanapika.
Mm. Mm. Wanapatana.
We si nilikwambia sijui nini, sitaki tena. Anaweza akakwambia sasa mimi sitaki, ndo rafiki yangu, ndo shoga yangu.
Mm.
Kwa hiyo kwa kumalizia, tunajiomba, manake na mimi ni mzazi, tunajiomba wazazi tuwaruhusu watoto wetu wale majumbani, kwa sababu Mungu pekee anatosha, ndio anawalinda kila kitu na hasadi na uchawi na mambo yote ambayo yanatokea katika jamii.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo dhana pengine atafa tena. Mimi nashangaa kwa sababu Nungwi tumebarikiwa kitu kimoja, Nungwi sote ndugu.
Mm.
Mie hapa nilipo ni wapetu, nikenda hapo kendwa mchangani ni wapetu, kila pahali Nungwi ndugu.
Mm.
Sasa mwalimu apite akija mwanangu huku kaja kwa babake mkuu. Kwa hiyo animalizie kwa hilo tu, asanteni sana.
Ndio. Ndo DJ, kabla hujaondoka, kwamba unajua kwamba ujirani ni jambo muhimu sana. Mimi ninaweza nikakikosa, lakini nikienda kwa jirani yangu kipo, na hivyo ndivyo watoto wetu tunahitajika kwamba waishi kama hivyo. Sasa unaambiaje jirani ambao pengine kwa sababu tatizo linapotokezea basi ya mwanzo kufika ni jirani, lakini kuna jirani wengine ndo hivyo hawatembeleani, hawasemi. Sasa kwamba jirani ndo inahitajika kwamba ni mtu wa mwanzo anapokuwa limetokezea tatizo, lakini zipi na saa zako kwa majirani ambao pia waliokuwa si wajirani wema, na nategemea kwamba mimi nitakapokuja kwako kama vile na njaa, lakini nakula. Lakini kuna wengine ndo hivyo hawatembei, hawendi, lakini pia wamejigomea kwamba wao ni wao tu. Ili unalisemaje?
Unajua hakuna kitu kizuri na hakuna mtu ambaye anaweza akakupa msaada kama mtu ambaye yuko jirani, na hawezi kukupa mtu msaada ambaye yuko nje ya sehemu.
Ndio. Ndio.
Hapa inawezekana watu hawajanielewa, lakini watanielewa kwamba pengine usiku umeumwa na tumbo au kuna tatizo, ina maana wa mwanzo kukusaidia ni jirani.
Mm. Jirani.
Pengine kwa mfano kama mimi mzee wangu yuko mjini kwa hapa kwa sasa hivi namthamini jirani kuliko yeye, yaani kwamba namaanisha kwamba jirani ndo mtu wa mwanzo, kwa sababu naujua nini maana ya ujirani wema, na ndo maana mimi huwa napenda jirani na nacheka nao vizuri, kwa sababu nawajua hawa ni watu muhimu sana, wana msaada.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Wa mwanzo. Mm. Ndio. Mm. Mm. Wana msaada. Mm. Sawa sawa kabisa, sawa sawa kabisa. Kwa hiyo hebu tuwanasihi jirani ili kuona kwamba majirani wana jirani wanapendana, hata na watoto wetu wanapokwenda katika nyumba za jirani, basi tuone kwamba hao pia nao ni wetu.
Mimi ni waombe tu majirani kama wanavyokuwa wanapendana kwa sare za minanda, kwa sare za madufu, basi wapendane pia kwa matatizo.
Mm. Ndio. Mm.
Si kama mi nasema ni mkamilifu, hapana, sio mkamilifu, hata na mimi nina madhaifu yangu na matatizo yangu, lakini tujitahidi watoto ambapo wanapotaka kula pengine kwa jirani, usende kulya nyumba ile, pengine nyie mmegombana, usende kulya, kwani pano ndo huli javino ja vipi?
Hakuna. Mm. Ndio. Mm.
Naongea kilugha ama kila haja cha kwetu, nadhani watanielewa rahisi sana nikiongea hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tuache zile zana za kuwakataza watoto wasile kwa jirani.
Ndio. Ndio, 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 sawa sawa kabisa. Aya, twende.
Zipi nasaha zako zaidi tu kwamba kwa kumalizia hilo kwa upande wako, ili kuona kwamba ujirani mwema, lakini pia watoto wetu nao wanapendana, kwa sababu mimi nategemea jirani kama tulivyoona, lakini watoto pia wanategemea kwenda kwa majirani, na ili kuunganisha huu jirani mwema katika hali moja ama nyingine, kwa sababu mimi kama sikutegemea jirani nimtegemee nani? Kwa sababu ni mtu ya mwanzo, kwa sababu kuna jirani wengine wanaweza ukawaendea lakini wamenyamaza kimya, au linaweza likatokezea tokezeo, basi yeye yuko kimya kabisa, wala humuoni kushiriki katika lile jambo lililotokea mtaani. Hebu majirani kama jahawa, hebu tuwanasi nao kwa namna moja ama nyingine, ili kuona kwamba mashirikiano katika nyumba zile za pale yanapatikana, ili kuona kila mmoja ana nafasi na ana upendo, kwa sababu Uislamu umependezesha kupendana, kuhurumiana, kusaidiana, hata kudaukiana katika hali moja ama nyingine. Na wewe DJ bila shaka umepata umaarufu mkubwa kwa vijana na watu, kwa sababu wewe kila pahali kama usemavyo, unapoitwa wewe hubagui, na hili ndio linavyotakikana. Lakini kuna watu wengine ndio wamejitenga kama wao.
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Unajua wale waimbaji wa watu wa dunia, kuna mambo ya dini wameyachukua na kuwaimbia nyimbo.
Ndio.
Mimi kwanza sibagui, sichagui, atakayenizika simjui.
Ndio.
Niwaambie tu kitu kimoja. Wengi huwa wanajiuliza, DJ kwani wewe kuwa Yanga au Simba au Azamu? Mimi ni mtu wa watu.
Ndio.
Kwa hiyo najijua mimi mwenyewe kama niko Azamu au Simba, lakini mimi niko Yanga.
Ndio.
Nini maana yake? Maana yake kwamba mimi mtu yoyote, na ndio maana tatizo linapotokea Nungwi, likiwa la jamii la watu wa Nungwi, likiwa la maendeleo la watu wa Nungwi, basi mimi nakuwa na uchungu nalo, na kama kuchukua action pengine ya kusema, kwa sababu sina uwezo wa fedha, uwezo wangu kusema ninaweza nikalisemea. Sasa huwa hapa watu wanapata mashaka. Mimi tungekuwa yani kama watu wangekopi kama hivi ninavyosema kwamba tuache sijui huyu Yanga, huyu Simba, huyu Azamu, tukawa sote tukawa kitu kimoja kwa sababu ya Nungwi, wallahi tungefika mbali sana kuhusu suala hili. Lakini leo hii watu wanagombana kwa watoto kwa sababu huyu yuko Yanga, huyu yuko Simba. Sasa hapo tutakuwa hatuendi mbele wala hatufiki. Kwa hiyo niwaambie tu watu, mimi kama mimi mtu yoyote kwa mfano akija pale DJ, tuna shughuli yetu, tunahitaji vyombo na wazima, pengine tuna kamera nini, nitaenda, sichagui tena huko atasema yuko hivi, kwa sababu dhana, sisi watu wa Nungwi baadhi yetu tunapenda dhana, yule kwa alivyo, yule kwa alivyo. Ukimuuliza wewe ulijuaje? Anisikili, nisikili, Hana uhakika.
Hana uhakika.
Sasa hii italeta mantiki mabaya sana.
Kwa maana hiyo anasema kwamba watu wapendane, wasaidiane, wahurumiane na wajuane katika hatua zile mbalimbali ili kufikia katika lengo.
Ndio, kufikia lengo, kwa sababu mambo yapo mengi sana Nungwi. Na mimi niwaombe watu ambao wananisikiliza hapa, sichagui, sibagui, kwa sababu leo hii unaweza ukamwona mtu ndugu baba mmoja mama mmoja, basi usipate msaada shehe, ukenda ukapata msaada kwa mtu ambaye hata humjui. Na ndio maana mimi hasa sina zana kwamba nategemea labda ndugu ndo atanisaidia. Mimi mtu yoyote na msaada utakuja kupitia kwangu mimi, kwa mtu yoyote mimi nitampokea, awe Yanga awe Simba. Sasa hizi zana hizi tuziondoe ili tuijenge Nungwi katika misingi mizuri. Nadhani Mwalimu Apite, tuishie hapa, nipishe.
Nashukuru
kwa mkono. Mimi kwanza ni katika kukazia niweke hapa. Unajua mwalimu, dhamira imeonekana kwamba wazazi ambao wanawagomba watoto kwa sababu eti wamekula kwa majirani. Hii swala tushalizungumza, lakini lengo la kufikisha ujumbe, makubaliano yapo kwa watu ambao wana hizi tabia na wanasikia, kwa sababu tushaambiwa hata katika imani, tukumbushe tu, hakika ukumbusho utamfaa mwenye kuamini, tena wale wenye mazingatio. Ina maana kama wazazi wa namna hii wapo, basi wakiyazingatia haya wanaweza kaamini kweli Ni watu ambao wenye kutoa lugha chafu. Katika lugha zile zinaenda kuathiri watoto kwenye maisha yao kabisa.
Ndio.
Sasa tuwe ni watu wenye kujirekebisha, na kwenye kujirekebisha hapo ni ridhaa ya mtu mwenyewe, kwa sababu dini yenyewe imesema mwenye kuamini. Yaani ukiamini utafata, kama hujaamini hata ukikumbushwa huwezi ukafata, utabaki tu na dhamira zako hizo hizo za mwanzo. Kwa maana tubadilikeni, sisi tutaomba tubadilike sana, ila na hawa wa majirani wengine wapo hivi mwalimu. Kuna majirani wengine watoto wanafika nyumbani kwao, sawa. Mfano mimi nimeenda nyumbani kwa jirani yangu, mimi ni mtoto, nimeenda kwa jirani yangu kwa kumfuata rafiki yangu, mtoto mwenzangu. Nimefika kule, mama yake au mzee wake wameandaa riziki ya kula, tumeikuta pale. Kitachokuja hapo ni maneno machafu kutoka kwa yule mzazi wa rafiki yangu. Umeenda kuleta wenzio huku waje waharibu nini bajeti yetu.
Bajeti.
Sijui hivi na hivi. Sasa yale maneno machafu yenyewe yote yale yanavyomtoka yule mzee, akumbuke kile kitu anachotoa ni riziki, na Mwenyezi Mungu anasema riziki ya mtu hainyang'anyiki.
Ndio.
Wewe hata ukisema vipi, kama yule mtoto kapangiwa kula pale kwako, atakula tu na maneno yako haya yatakutoka. Sasa kinachofuata yeye hatoharibikiwa, utaharibikiwa wewe katika swala zima la nini, la imani, kwa sababu kile ulichokitoa huenda kesho akhera kija kwenda kitakusaidia, lakini kwa sababu unakitoa kwa masimango, utakuwa hapo umetoa, ila hakina faida yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu huko kesho.
Ndio. Na imani. Sasa.
Sasa niwaombe pia wazee wa namna hii tubadilike, yani tubadilike, isije kuwa eti amekuja mtoto wa jirani yangu kwangu amekuta riziki, mimi nianze sasa kutoa maneno machafu. Waache hizi zana, kwa sababu wakumbuke kile wanachotoa ni kama sadaka ambayo wanajiwekezea fungu kesho huko tuendako. Haya maisha duniani ni ya kupita.
Ndio, ndio.
Kwa maana tuwe ni watu ambao wenye kukarimu majirani wetu, tuwe ni watu wenye kukarimu ule ugeni pia unaofika mule nyumbani kwetu.
Sasa.
Vinginevyo hapo itakuwa ni yale ya kamata dini tudani.
Ndio.
Kile ambacho utachofanya ndicho utakachofanyiwa na wewe.
Ndio, sawa.
Wabillahi tawfiki wa hadha, salamu alaikum.
Shukran sana ndugu yangu. Basi tumalizie kwa mada kwa SMS. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi tukuitikia alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni hatari, ipo mpaka hata katika mitaa mbalimbali. Mzazi pengine utamkuta ambaye ana watoto wawili, basi mtoto usimgaie. Ukiwagaia chakula basi hata kama wana njaa ukiwapa, wakifika nyumbani basi wananuka midomo, alafu anawapiga viboko vya kipigo cha mbwa koko. Hii ni hatari, naomba aiache. Anayetabia kama hizi waiache tabia hii. Aya, shukran sana. Watoto tena pia wanafika kunuka midomo, hii hatari kweli. Aya, anasema msaada japo kwa chememe begani. Haya, utakufika chememe begani, utamwambia DJ akuletee msaada akaupata. Anasema hapa petu Nungwi, nyumba nyingi tuna pelekeana chakula. Mimi naona hakuna haja ya mtoto kwenda kula kwa jirani. Hivyo kweli unahisi hakuna haja kwa mtoto kwenda kula kwa jirani? Hii haipendezi. Hakuna haja lakini ndo maoni yake kwenda kula kwa jirani wakati jirani akipata ananiletea. Hii inamfanya mtoto kuwa bora.